Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwani alkiram, nimependa nichukue muda mchache huu ili kwa ajili ya kupeana ukumbusho ambao utatufaa sisi hapa duniani na vile vile zaidi kesho siku ya Kiyama. Nimependa nichukue hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, ishi katika dunia hii kama ambaye ni mgeni ama kama mtu ambaye ni mpita njia, kama msafiri. Hadithi hii, akhil karim wa ukhtil karima, inatuangazia kwamba sisi katika dunia hii tunapoishi tusiishi kwa kujisahau tukahisi kwamba sisi tutaishi milele katika dunia hii. Inatupatia mafundisho kwamba kila tulipo tuwe imara kwa kujiandaa na safari ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila unapokaa ndugu yangu Muislamu, ikumbuke akhira yako, uangalie ni lipi ambalo litakwenda kukusaidia baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Ufanye amali njema ambazo zitakusaidia bado umeondoka ulimwengu huu. Usiishi kama ambao utaishi milele, bali kila unapokaa iangazie akhira yako, angalia ni kitu gani ambacho umekibeba wakati umeondoka katika dunia hii. Ndugu zangu, dunia ni mahali ambapo tunapita, wala si mahali ambapo tutakaa milele. Ishi utakavyoishi, lakini fahamu kwamba iko siku ambayo utaondoka ulimwenguni hapa na umwelekee Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuishi maisha ya milele. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ishi katika dunia hii mfano wa mtu ambaye yuwapita njia, mfano wa mtu ambaye ni mgeni, kwa sababu dunia sisi ni wageni, tunapita, tunaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kule tunakoelekea ndiko ambako kuna maisha ya milele. Kwa hiyo kila unapoketi, angalia ni lipi ambalo litakwenda kukusaidia baada umeondoka katika ulimwengu huu. Fanya amali njema, swali, funga na kila ambalo ni jema, basi jikurubishe nalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili upate mapenzi yake, ili upate radhi zake, uondoke katika dunia hii ile hali umekwenda kupata amali njema na uwe na mwisho mwema. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.